Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khaira shuyukhana al-afadil kwa mihadhara yao na musharaka wao alqayima. Kwa hakika sote tulikuwa tunasikiliza tumestafidi kwa kiasi kikubwa mno kwa yale ambayo walizungumza kuanzia kwa Sheikhuna al-Murabbi Abul Barakati hafidhahumullahu ta'ala, na kwa mujibu wa dakika kwamba muda umekwenda sana. Almuhimu, as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, inatupasa kuwasoma na kuwafahamu vyema kabisa, kuifahamu jamii ya kiswahaba. Kuzungumza maswahaba hatuzungumzii watu 12 au watu 10 au wanne, bali ni jamii nzima ambayo jamii hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimamisha daula fi ahadi al-Madina baada ya dawa katika zama za Maka katika ndani ya miaka 13. Maana kwamba ni jamii kubwa na ukubwa wake unadhihirishwa na aya mbalimbali zinazoelezea maswahaba, hivyo hivyo visa au hadithi mbalimbali na visa na matukio mbalimbali yaliyotokea zama zao na kuelezewa na Qur'ani au Sunna au kuwemo katika dawawini tarikh. Kwa kizazi hiki ni kizazi ambacho inatupasa Waislamu tu tunafundishana katika zile hatua zao. Maendeleo yetu sisi katika dini yetu hayawezi yakawa ya sawasawa bila kukisoma kizazi hiki, na ndio maana unaona Qur'ani, sehemu ya Qur'ani basi inaelezea visa na matukio yaliyokuwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na matukio yaliyofanyika katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam na matukio yatakayokuja kutokea baada ya kuondoka bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo yote haya ni durus mbe jamii ya Kiislamu na umma wa Kiislamu itakayoyafahamu hayo, kwanza ikiwa ni ibra, ni mazingatio na kujifundisha, na wakati huo huo kuweza kukabiliana na changamoto pindi zinapotokea ikiwa inafanana sawa sawa na tukio fulani. Ina maana kuwasoma maswahaba na maisha yao, habari zao ni miongoni mwa mambo ambayo yataimarisha umma huu, jamii ya Kiislamu duniani wakati huu tuliokuwa nao na wakati unaokuja. Kwa hakika, na vile vile kujua hawa watu ambao wanaowapiga vita masahaba, walioandika kuwasema masahaba, na sio walioandika tu, bali wale ambao mpaka leo wanaweka maombolezo na matanga, lakini ndani yake ikiwa ni kuwatukana na kuwalani masahaba, kuwajua watu hao, kwa sababu watu hao wamekwenda kinyume na itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, ili mtu kijana au Muislamu asiweze kuingia katika mkumbo huo, katika itikadi hizo, kwa sababu ni itikadi za dhalal, ni itikadi za upotevu. Kwa kuzijua kisha kujihadhari nazo, sababu kawaida ya haya maitikadi na majifikra yanakuwa yananing'inia angani. Sasa yanatafuta katika moyo uliokuwa dhaifa, jahila, unaingia kuja kutoa fikra hiyo, itikadi hiyo, inakuwa ni kazi ngumu mno. Sasa kabla ya hapo basi ni kuweka himaya katika nyoyo za Waislamu, hasatan shabab ahli sunna wal jamaa, kwa kuwajua watu wa namna hiyo, ikisikia wakimbie mara moja na kuto kuwasikiliza na kuto kuwakaribisha katika sehemu zao na miji yao. Kwa hakika masahaba Tulivyosikia wana nafasi kubwa na fadhila kubwa. Itoshe tu kuona fadhila zao ni namna gani maadui yakiongozwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi walivyoanza kuwafanyia, kuwatukana na kuwadharaulisha mbele ya jamii, kwa sababu hawa ndio kiunganishi baina ya umma wa baina nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wana Mtume sallallahu alayhi wasallama dawa yake wa kwanza kumwamini ni nani? Aliposimama akawaambia watu qulu la ilaha illa Allah tuflihun, ni nani ambao walipokea hayo? Kuna watu waliyapokea wakayakubali na wakayadumu nayo hayo na hawakurudi nyuma. Si wengine watu hao, bali hawa ni maswahaba ambao wao walipokea maelekezo, maamrisho na mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikupokea tu, bali wakayafanyia kazi, kama vile mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akayaona mwenyewe, akakubaliana kwamba hivi wanavyofanya hivi ndiyo sawa sawa, na watu wote watakaokuja wakifanya kama wanaofanya hawa au kama wanaofanya nyinyi, basi watakuwa hao watakuwa ni wenye kuongoka. Sasa watu hawa anapokuja mtu tena akaja kuwa naqisi, hawa hakusudia hawa bidhabti, bali anakusudia kuiangusha dini. Ikiwa hawa ndio ambao wamesimama wakaipokea, ndio jisri, ndio daraja ili daraja likiwa limevunjika, sasa hii dini nani aliyoibeba na nani aliyepeleka kwa umma mwingine wa tabiina? Ikiwa hawa maswahaba mal'un, hawa maswahaba hawafai, hawa maswahaba kadhabun, waongo, hawa kadha, maana sasa itakuwa dini hii imepokewa na watu ambao sio waadilifu. Hii ndiyo kusudio kubwa la kuwataani hawa maswahaba, kwa sababu wao masahaba ni hamalatu sharia, ndio ambao waliobeba sheria hii. Ukiwaangusha hii unaangusha sheria. Na ndio maana unaona sasa jamaa wanaenda mbio toka miaka hiyo mpaka sasa wanaenda hivyo, lakini alhamdulillah jazakumullah khaira, ulama ahli sunna wal jamaa tangu mwanzo mpaka zama zetu wanaendelea kufanya difaa, kuilinda nafasi ya masahaba. Masahaba hawa miongoni mwa fadhila zao ni kwamba ndio watu ambao wamefanya dawa hii na kuifikisha mbali zaidi kwa mujibu wa kilomita za mraba kuliko kizazi kingine chochote mpaka leo tunavyozungumza. Kwa watu ambao dawa yao ilifika mbali zaidi ni kizazi cha sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Soma tarehe wa sira utaona ni namna gani Abu Ayyub al-Ansar amekufa fi swari Konstantinia, katika kuta za Istanbuli, wakati wamefanyia hasri Waislam, wamefanya hasri, wameizingira Istanbul ikiwa chini ya Warumi. Hiyo ni wapi? Hiyo manake ni Ulaya, ni Uturuki. Maswahaba alifika huko. Hivyo hivyo ukiangalia habari za maswahaba ambao walifika mpaka katika miji ya Afghanistani ambayo inapakana na China, Kazakhstani, Uzbekistani, sijui Afghanistani, takriban Afghanistani 12 walifika huko maswahaba, ambapo alikuwa ni sahabi jalil ni Ammar ibn Yasir au Nu'man ibn Bashir, anakuja kwa Uthman ibn Abi Talib, kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ikiwa ni amiri almu'minin, anampa taarifa, bana, tulipokuwa kule tumeingia katika mgogoro wa namna ya qiraati, namna lahaja ya usomaji wa Qur'ani. Sasa idiriki Qur'ani hii kabla mgogoro baina ya Waislamu haujakuwa mkubwa. Uthman anaita shura, wanajadiliana, mwisho anakubali kwamba kuiandika Qur'ani kuwa katika msaafu mmoja tu, qiraa kimoja tu, msaafu mmoja, na kueneza katika miji yote ya Kiislamu. Ambapo habari hizi tokea Azerbaijan mbele huko katika mipaka na China. Maana yake ukizungumza hivi unarudia mpaka Pakistani kwa pamoja katika bilado Sindi.
Ukienda upande wa magharibi kwamba Waislamu wamefikia katika maeneo ya Tunis ambao wamemaliza kina Amr ibn al-As na mtoto wake Abdullah ibn Amr ibn al-As ikiwa ni amiri katika miji ya Masri kupeleka Waislamu mpaka huko. Hivyo hivyo kushuka chini kusini katika biladi Nauba, Sudani, Amr ibn al-As ikiagiza mujahidun wakipeleka kwenda kufanya dawa katika miji hiyo. Hivyo hivyo katika miji ya Zailai, miji ya Habasha, kushuka chini Jaafar ibn Abi Talib katika maisha yake aliyoishi Habasha katika hijra ya pili mpaka anarejea katika mwaka wa 7 katika Khaibara. Walikuwa wapi? Walikuwa Habasha, na Habasha ikitawala kushuka huku Zaila ikitawala Habasha mpaka anaslimu yule mfalme wa Habasha. Ni dawa aliyofanya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Meslimu kiongozi wa nchi, ina maana kuslimu kwake na baadhi ya watu miongoni mwao wameslimu. Dawa hiyo imefikisha nani? As-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Ama vizazi vilivyofuata vilikuja ima baada ya kulegea na kujisahau, ile miji ikarudiwa na kufar, ikabidi vizazi vilivyofuata vikaja kukomboa mara ya pili miji ile, kwamba tayari ilikuwa kombolewa na masahaba, vikaja vizazi sasa. Vizazi hivyo kwanza ni watoto wa masahaba na wajukuu zao, bado tuache wajukuu zao wala watoto wao, tuje wao tu tumemaliza. Waliokuja baadaye watoto wao walikuja kukomboa yale maeneo ambayo yalirudi kurudi katika mikono ya makafiri, lakini wakaongeza labda katika magharibi toka Tunis kwenda mpaka wapi? Kwenda mpaka Andalus, na maana Morocco, kuvuka bahari Maziki Tariq na kuingia katika biladi Al-Qurtuba ya Andalus. Almuhimu, ukija kuangalia hapo wapi tena maeneo yalobakia, vizazi vikawa vinashirikiana kama si kizazi hiki hiki mpaka kufikia katika vizazi wa miaka ya karibuni kupeleka dini hii. Kwa kizazi hiki ile fadhila yake ambayo imeelezewa na Qur'ani, imeelezewa na Sunna, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum, ni kwamba kazi ile umeifanya kuonyesha ubora wa kizazi hiki. Sasa unapokiangusha kizazi hiki, ni kina nani walipeleka dini? Nani alimpiga dawa mfalme wa Habasha akaslimu? Ni nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, ambao ndio wanapiga dawa mpaka akaslimu. Na Mtume sallama alipokufa akaletewa wahai mwaka wa 8 wa 9, akamswalia sala ya ghaib pale Madina. Katoka Mtume sasa akawatangazia Waislamu kwamba leo amekufa An-Najashi, twende tukamswalia. Wakamswalia wakamslimu. Ni mwaka mmoja na nusu au miwili toka Jaafar ibn Abi Talib na Waislamu takriban 80 warejee kutoka Habasha kurejea fi Jaziratul Arabia fi al-Madinati an-Nabawiyya. Hii kuonyesha fadhila ya watu hawa kwamba walikuwa ni hamalatul sharia na kizazi kiadilifu zaidi baada ya anbiya alayhi salatu wassalam, ni kizazi cha kisahaba. Kwa kizazi hiki kina nafasi. Kuanguka kwa kizazi hiki ndio kuanguka kwa dini yenu. Kwa kukitetea kizazi hiki ni kutetea dini, na ni katika itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Almuhim, muda umekwenda, watu wengine wanatoka mbali na kadha. Abu Muhammad shema jina ilikuwa kumbe hii inatakiwa tuzungumze hapa toka la asili hapa, lakini sasa ratiba zile na timing zimekaa hazijakubali tuzungumze kuzungumza tabakati sahaba kwa mujibu wa Imam Abu Abdullah al-Hakim au Ibn Sa'di fi tabakatihi, kuzungumza al-Khulafa ar-Rashidin na kazi zao na jihadi zao, waliishia wapi katika kazi zao za jihad fi sabilillah. Hivyo hivyo kuzungumza jihadi ya masahaba, kuelezea na alhamdulillah adalatuhum, shaelezewa himmatu sahaba. Je, himma yetu sisi ni sawa na himma ya masahaba? Yani ile kuitilia umuhimu dini hii masahaba, kuzungumza ilmu yao, si ilmu yao tu, kuzungumzia alaqatu sahaba bainahum wa alaqatuhum ad-dawliya, mafungamano yao katika shughuli za kisiasa za kimataifa, sababu walikuwaje, walikwenda vipi, yote kuangalia. Si hivyo tu, Kuangalia siasa yao wale viongozi wa kisahaba na siasa yao walikuwa wanaipeleka vipi ile siasa katika zama zao, na si hivyo tu kuangalia dawa yao, dawa maswahaba, ambayo hii ni kutia chachu na kusukuma dawa tusalafia, kuangalia maswahaba namna gani walivyokuwa na pupa katika kusukuma dawa salafia kwanza wao, na namna gani wao waliwarithisha watoto zao kuisukuma dawa hii. Je, maswahaba walitumia upanga kupeleka dawa au walitumia maneno tu au walitumia akhlaqi annabila, tabia njema, mpaka watu wakaingia katika Uislamu katika miji mbalimbali duniani, wa hasatan biladi miji ya Kiafrika na miji ya bara Hindi. Waislamu waliingiaje? Ambao hakika waliingia, hakuingia kwa upanga, bali waliingia kwa kuangalia zile akhlaqi na mienendo na tabia zilizokuwa njema za maswahaba na watoto wao na wajukuu zao. Almuhimu yote kuangalia ndio na kujifunza mambo mengi kupitia katika kizazi hiki cha kisahaba ridwanullahi taala alayhi. Lakini insha Allah taala fima baad kuna tena fursa nyingine tutakuja kuelezea zaidi na zaidi kuhusu hao, kwa sababu ni jambo ambalo si kwamba litaishia leo, la, bali litaendelea kuzungumzwa na ni swala la kurithishana, kijiti mpokea huyu, hapo tukaenda huyu, kwenda huyu. Niseme mpaka hapa inatosha. Nikiwa shukuru mashekhe zetu waliotangulia hapa, Shekhe Riadhi Abul Barakati, Shekhe Abubakari Magambo, Shekhe Jafar Saleh. Katika kweli mimi peke yangu nimekaa nimesikiza, nimepata faida, nimeandika vitu vingi sana kutoka kwa mashekhe hawa. Kila mmoja ikaa hapa, usiendelee tu amalize bwana, inuka tena. Kila anaikaa hapa, subhanallah. Mimi naomba majina ya baadhi ya vitabu ambavyo tutapata kusoma ni nani maswahaba pamoja na maisha yao. Vitabu vya maswahaba ambavyo vimeandika tarehe zao viko vingi sana. Vizuri ni vile vikubwa, kwamba ukisoma anasema Usudul Ghaba Ibn Athir, Usudul Ghaba Ibn Athir kielezea nini ya maswahaba. Hivyo hivyo ukisoma Bidaya Nihaya Ibn Kathiri ambacho ameenda kuanzia mwanzo kama sira, akaenda mwisho akaingia Khilafatu Rashida, akaenda moja katika tarehe. Ukisoma hivyo hivyo Siyar A'lami Nubala, hivyo hivyo kuja kusoma madha Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba liman Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Na vitabu vingi vya tarehe wameanza kwanza kuelezea maswahaba. Vitabu vingi vya tarehe na sira vimeanza kuelezea maswahaba kwanza, kwanza Mtume salama, kisha maswahaba, kisha mamjaa baadahu. Ama vitabu vidogo vidogo katika hayati sahaba, kuna kitabu kwamba Suwar min Hayati Sahaba, Suwar min Hayati Tabi'in, Suwar min Hayati Sahaba, ameandika katika uslubu mzuri, licha kwamba ibara zake kidogo ngumu ngumu, lakini yeye ameandika katika uslubu wa jadhbin, kuvutia. Na vitabu vingi vilivyokuwa vimeandikwa vya Khilafatu Rashida ameandika kina Suyuti wa ghairihim, ambao hivi ndio vingi sana kwa Khilafatu Rashidin, hii miaka 30 ya makhalifa waongofu wanne hao, ambao ukipata hivyo basi vitakuwa imetoa mwanga kwa wale watakaokuja baada yao, kina Muawiya bin Abi Sufyan, Hasan ibn Ali, Muawiya bin Abi Sufyan wa Dawlat Umawiya wa Dawlat Abbasiya, wanjaa baadahu mpaka kufika sukuti al-Abbasiya, wa qiyam al-Umawiya fi al-Andalus wa sukuti al-Umawiya, hata kuja kufikia katika dawlat al-Uthmaniya, kisha baada ya hapo kwenda kuja kufikia katika zama za leo kusimama kwa ad-dawlatu as-Saudiya, al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiya fi qulubina. Wakati miaka naye wana miaka yao 300 ya kwenda mpaka wakaslimu, mpaka wakasimama katika miaka 300, kwa sababu ndani yake kuna Sheikhuna Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi na mikataba yake na Sheikh Muhammad bin Saud Allah arehemu.
Ukisoma ukipata tarehe al-Mamlaka, naye inatoa picha kuangalia namna gani ilipoanguka daulati al-Sufia al-Khurafia, daulati Uthmania, kusoma kwake na kuanguka kwake, na dola zingine ndogo ndogo ambazo zilikuwepo katika miji mbalimbali. Hao ni vitu vizuri na kama nilivyozungumza mwanzo, vinatoa mwanga katika kuangalia yale maisha ya Waislamu, na hasa sisi katika manhaji yetu, katika manhaji ya dawa salafia, tunahitaji sana kusoma tarehe. Tuwasome na vijana wetu wasome tarehe. Sasa vijana wanaona vijana wadogo kisha ndio maduati. Sasa utakuona leo maduati wanayumba yumba, anazungumza, msikiliza, subhanallah, huyu anatetea dawa salafia, lakini sasa wakati huo anaharibu katika maelekezo. Le wamekosa kusoma zile tarehe, kuangalia tarehe dawa na kadha. Ukisema unaisha mgogoro, ukinyamaza unaharibu, ukimwita bwana saa abadiliki. Basi nasallallahu salama wala afya. Hiyo ni changamoto. Sasa ndio maana namkumbuka sasa, hebu kwanza turudi tena tuzungumze kwanza katika ndio tunazungumza katika hutuba hapa, tukazungumza masala ya tabia njema. Basi watu nini tabia njema, waache tabia mbovu, ili kwamba sababu tukimeangalia sisi katika zama zetu sisi tufanya dawa au mwaka wa 20, mwaka 20 naangalia watu walikuwa hawana ndevu, sasa hivi ndevu zao zishakuwa na mvi. Subhanallah, nastuka sasa. Kumbe mambo hawa vijana wana wadogo wadogo miaka 15 ni wakisha kutwa kwa madai. Kama kule kuna vitu tulijisahau tukanazama, basi kuna vitu lazima turekebishe. Kurekebisha swala zima la akhlaq alfadila, kwa sisi wenyewe kuonyesha tabia njema na kuwasisitiza vijana wetu kuwa na tabia njema, kuwa na adabu na heshima na nidhamu na kujua miko na mabaya, kwa sababu hawa ndio maduati. Sasa tunakuwa maduati ambao hawana adabu. Shida gani? Unaona shida hiyo? Tuna shida kubwa. Ila sallallahu salama na Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe sote sisi na vijana wetu. Astaghfirullah, subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alafu minkum bil itala.